Aidha, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa nchini ikiwemo kufunga miundombinu ya kisasa ya hali ya hewa, mafunzo kwa watumishi kwa kuzingatia vigezo vya kitaifa na kimataifa. Ndugu wananchi, uwekezaji wa miundombinu unajumuisha ununuzi wa rada za hali ya hewa ambapo ifikapo mwaka huu mwishoni Tanzania itakuwa na rada 7 ambapo ni kiwango kikubwa sana cha rada katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Aidha, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa nchini ikiwemo kufunga miundombinu ya kisasa ya hali ya hewa, mafunzo kwa watumishi kwa kuzingatia vigezo vya kitaifa na kimataifa, na kuweka mifumo wezeshi ya usambazaji wa taarifa ya hali ya hewa mikoani pamoja na kuimarisha mifumo ya uhakiki na ubora wa huduma hizo kila mkoa. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kushirikiana na wadau wa kimataifa na kitaifa kuimarisha mifumo ya elimu inayolenga kutoa maarifa na ujuzi wa kupunguza madhara ya maafa kwa watoto wetu na vijana. Ndugu wananchi, kwa uwekezaji huu na mwenendo mzima wa kudhibiti maafa hapa nchini, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji mkubwa katika eneo hili, lakini pia kuendelea kutoa kipaumbele kwa makundi maalum na kuweka mikakati thabiti inayolenga kuwezesha vijana kiuchumi na kijamii. Aidha, niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake binafsi za kuhakikisha kwamba serikali inatoa elimu na wigo mpana kuwezesha vijana kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto za majanga na kujenga jamii iliyo na ustawi endelevu.